Mnamo tarehe 15 mwezi Januari mwaka huu, kundi la kigaidi la Al-Shabaab lilitekeleza shambulizi mbaya zaidi kwenye kambi ya wanajeshi wa Kenya nchini Somalia, ambapo wanajeshi kadhaa waliuawa. Inadaiwa shambulizi hilo lilipangwa na makamanda wa kundi hilo.
Usiingie ndani bwana.
Kulingana na taarifa kutoka makao makuu ya kijeshi hapa nchini, mmoja wa makamanda hao alikuwa Mohammed Karatey almaarufu Mahat Karatey. Na hasa wizara ya ulinzi imesema Karatey aliuawa Jumatatu iliyopita kwenye shambulizi la wanajeshi wa Kenya dhidi ya maficho ya wanamgambo hao wa Al-Shabaab nchini Somalia. Wizara hiyo imesema Karatey hakuwa kamanda tu wa kundi hilo, bali pia mmoja wa maafisa wa kijasusi na alihusika katika usajili wa vijana kwenye kundi hilo la kigaidi. Karatey aliuawa pamoja na viongozi wengine 10 wa kundi hilo, huku katibu wa kijeshi Kanali David Obonyo akithibitisha kuwa makurutu 42 waliojiunga na kundi hilo hivi majuzi waliuawa kwenye shambulizi hilo ambalo lilisababisha maafa makubwa kwenye kambi hiyo ya magaidi. Tayari baadhi ya wabunge wamesifia shambulizi hilo lililomuua kiongozi huyo wa kigaidi.
The killing of Mahad Karate following successive Kenyan operation is a testimony of Kenya's effectiveness, professionalism, and the attitude to root out Al-Shabaab from Somalia.
Tangazo hilo limejiri huku wabunge wakitoa wito wa kutenga fedha zaidi kwa wanajeshi wa Kenya ili kufanikisha vita dhidi ya ugaidi.
And
From the ongoing, it is not going to be an easy fight. It is going to be a fight that calls for resources, manpower, political and also international support.
I want to tell members of parliament that this budget year, and also Kenyans, we must try to help our KDF by increasing their budget. We are at war. We know that many of our budget have been going for development projects. But at the same time, you cannot develop without having peace.
Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu masuala ya ulinzi pia inataka utendakazi wa kikosi cha kulinda amani cha Muungano wa Afrika nchini Somalia kupigwa darubini ili kuhakikisha vita dhidi ya magaidi nchini Somalia vinafaulu.
At war. Sometimes when injuries are inflicted in you, to defend your country, you have got to go into full force. It is time that AMISOM makes sure that Somalia is liberated and Al-Shabaab is taken out of the face of this world.
Eric Biegon nikiripotia Darubini ya Channel 1.